Wakazi na wananchi wanaoishi jirani na dampo la Pugu Kinyamwezi lililopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wameendelea kulalamika hali mbaya ya dampo pamoja na kusababisha hali mbaya ya kimazingira kutokana na kutiririka kwa maji yanayodaiwa kuwa na kemikali na kusababisha wananchi kupata maradhi ya fungus miguuni. Hamisi Suleiman anaarifu.
Kuna kipindi unaweza ukakuta nzi hata kuongea unashindwa na kuingia mdomoni, puani.
Diwani wa eneo hilo ambaye amewawakilisha wananchi wa kata ya Pugu, Emelda Samjela, amesema hali katika eneo hilo la dampo ni mbaya kutokana na kutapakaa kwa maji kutoka katika milima ya takataka kunakotishia afya za wananchi wa kata hiyo, kilio alichokiwakilisha mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla ambaye alikwenda eneo hilo.
Mvua zikinyesha daraja linafurika, maji yanasambaa yanaenda kuingia ndani kwa wananchi. Lakini pia hapo katikati kuna kimfereji ambacho kama eneo ambalo tunatakiwa kuwekewa karavati kubwa ambalo wanafunzi wanapita kwenda shuleni, wanakanyaga yale maji, wanapata madhara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kizahanati hapo kimejengwa jirani na hili dampo, ni hatari kwa maisha ya wananchi. Tulikuwa tunaomba ile zahanati ifungwe, waende wakatafute sehemu nyingine ya usalama zaidi.
Miundombinu ya dampo si mizuri, hasa kwenye miundombinu ya barabara, inasababisha gari zishindwe kusogea mbele ili kutupa hizi takataka. Lakini pia hii chemchemu inayochemka chini nani ya maji, asidi ya maji inawaasili wananchi huku inakokwenda. Maana watoto au watu wazima tukikanyaga lazima miguu inakuwa na fangasi. Lakini tunavyo visima vyetu vya asili pale ambazo huwa tunatumia maji kwa ajili ya kukoga, hayatamaniki na huwezi kukoga, maana maji ukienda kuteka yamebadilika rangi. Kwa hiyo ukikoga wewe unawasha mwili mzima.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam baada ya kushuhudia hali mbaya ya dampo ambapo pia magari yanayobeba taka yanashindwa kuingia eneo hilo kutokana na ubovu wa barabara, akauagiza uongozi wa jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanafanya kila njia ili kutengeneza barabara ili magari ya takataka yaweze kuingia wakati wote.
Maana yake agizo la kwanza ni watu wa jiji kudesign barabara ya hapa dampo. Taarifa hili dampo ninayo yote, athari zake na kila kitu. Niliwatuma watu wa NEMC walishafanya hiyo kazi, kwa sababu hata wananchi mnaokaa hapa ni maeneo hatarishi. Mimi nimeanzia kule tu, hali ya hewa imenishinda, lakini ona huyu anayekaa hapa kabisa kwenye dampo. Kwa hiyo elimu pia inatakiwa kwamba maeneo haya pia sio salama. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuwatahadharishe, tuchukue hatua, lakini serikali na waahidi kwa agizo hili la miundombinu, Mheshimiwa Diwani, likikamilika tutaangalia jiji lenyewe na tutamweleza Mheshimiwa Rais aone namna ambavyo tunaweza tukafanikisha, kwa sababu hapa kwanza namna ya kuingia na kutoka ni shida.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.